Guys, kuna hii video ya UTUMISHI GIRLS ambao Citizen hawakuonyesha venye wazazi pale kwa mazishi ya Zuhura ambaye alikufia kwa moto pale UTUMISHI GIRLS.
Mimi ningesema hao watoto wenye walichoma wengine, juu walifanya kitu yenye wanajua. Ningekuwa ni mimi, ningewaweka pamoja tena nao wachomeke. Kabisa. Singebembelezana nao. Wasikie uchungu yenye wale walisikia. Unajua mtu kuchoma mtu kama na angali hai ni ngumu sana. Ama kama wanaona ni ngumu kufunga juu hao watoto ati wanasema miaka bila walikuwa wanafanya, walikuwa wanajua miaka yao bado ni ndogo. Hao watoto kitu watafanya wanyongwe. Hey, wanyongwe. Sisi hatubembelezi sahi Kenya. Au yenye walifanyia wenzao tena nao wapitie hapa. Tutawanyonga, hakuna kujali. Hata mimi wakinipatia tu time, wanionyeshe mahali ya watoto wako, naweza enda wanyonga moja kwa moja. Hakuna haja ubembeleze watoto. Ninge huyu mzazi angejua anasomea, anauza ng'ombe na anapeleka ng'ombe ingine shuleni. Unajua ni kitu kingine mbaya sana. Afadhali angeacha ng'ombe yake kwa boma akamua maziwa kuliko auze ng'ombe na apeleke ng'ombe ingine shule.
Anatarajia kwamba mtoto wake anaenda shuleni kufariki, anatarajia anaenda shuleni kuchukua mafanikio alete nyumbani, na kama anaenda kufariki shuleni na serikali inajua ni nini kinachoendelea, basi ni kitu ambacho tunaona serikali ni kama haina viongozi. Kwa kweli 200,000 si kitu, na hata wapeane milioni ngapi si kitu. Muhimu ni mtoto ambaye amepotea. Kwa hiyo kama wao wana haja ya kusaidia wazazi waliopatikana na mkasa huu, wasaidie, lakini wasiseme wanatoa compensation. Hiyo haitoshi kwa compensation ya mtoto aliyepotea kama huyu wetu Zuhura.
Wazazi walikuwa wana shout wakisema wale wote ambao waliua wale watoto, kama serikali haitachukua hatua, wao wataenda kwa waganga, watafanya mambo ya uchawi because hawezi believe wanazika mtoto wao na wale wengine wanashinda wakizungushwa kwa makoti and there is nothing that is being done.
Imekuwa too much. Imagine watoto walisoma mpaka jana mpaka saa hii hatujui watoto wetu mahali wako.
The reason nimecheza hiyo video is because it's very important mkumbuke huyu mzazi wakati alikuwa anapiga nduru, analia, anasema saa ni siku 2 mtoto wake hajapatikana. Mtoto wake alikuwa wa grade 10. Mtoto wake hakuwa ameaga dunia, mtoto wake alikuwa among the suspects ambao walikuwa wamechoma dormitory. Saa hii she is all over asking for forgiveness that people misunderstood her and I'm okay with that because jana tuliweza kupost video ya a lady ambaye alikuwa na advice venye this situation should be handled. Wengine wakaisema, "Oh, that is misinformation, we umeweka sijui fake title." No, there was nothing like fake title. Hiyo video hatuko tumeiweka yote kamili. Video ni ya dakika 35 but tulikuwa tumewapostia dakika 10. I guess so. Tulikuwa tumewekewa dakika 10. So today nimewekea the full video of that particular lady mwenye ana claim kama walichomea hawa wale wengine hawa deserve kuishi, wanafaa wawekwe in a consolidated place nao wachomwe moto. Mimi nikisikia hiyo information inakuja ikiwa a bit complicated because mwenye anasema wale walichomana na wao wanafaa wachomwe, mi siwezi sema hivyo. Everyone deserves a second chance. That is the only thing that I can say. Najua itaumiza, but kumbuka hawa ni minors na sheria ya Kenya venye inakuanga it protects criminals. Kama hujai jua hivyo. Kenyan law protects criminal. Na wale watu ambao si criminal wanaozea kwa jela. Something funny. Politician ambao ni corrupt, wale wezi wa vitu kubwa kubwa, wauaji wote huanga wanaachiliwa huru because unakuja unaambiwa there was no evidence, there was no this and this and this. Sometimes it happens. I know. Sometimes it happens, but why? Now, nataka kukuchezea video ya mamake Zuhura.
Zuhura alikuwa pale Mombasa na Zuhura ndizo video zake za mazishi zimekuwa zikitembea hapa. Alikuwa Muislamu ambaye Mike Sonko aliweza kusaidia hii familia kurepatriate mwili itoke Nairobi ipelekwe hadi huko wherever it is. Mi sijui hii area inaitwa Kware, inaitwa Kware, ikapelekwa Kware na watu wako a bit confused, how did this happen, sijui nini, but kuna tetesi zinasema Mike Sonko ameanza kutishiwa na politicians wakisema hakufanya vizuri kupeleka ule mwili because Kasongo alikuwa anataka kutake advantage of this particular moment, aanze kuambia, "Oh, unaona venye nimewafanyia kazi, nimepeleka mwili," but kwa Waislamu is a no. Kwa nini nimetumia jina Waislamu? Because Waislamu wanaaminingi mtu akishaaga dunia anafaa azikwe haraka upesi, tusishinde tukiweka mwili, na hii mwili imekaa for 10 days. You know, for Christians and other people it is okay. Mwili hata inaweza kaa wiki hata 2, hiyo inayo shida, but kwa Waislamu inaaminika mtu akiaga leo, wacha azikwe leo, tuendelee kuomboleza after that. That's how it happens. But hii familia imekaa for 10 days, that's a lot of days. Politician hakuna mwenye alikuwa na shughuli na hii familia. Mike Sonko akaingililia kati, akasema nitasaidia hii familia iweze kuzika mwanae vizuri. Watu wangu, listen to this particular video and after that make sure to subscribe, like and share this particular video. Jina langu ni Tony. It's a bye bye.
Allahu Akbar.
Pole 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 jamani.
La ilaha illa Allah. Muhammad Rasul. Allahumma salli sallim alayhi ya Rabbi. La ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illa.
Ikiwa una udhuru pia useme tukusaidie.
Kimya jamaa, kimya.
Ya pili pia, inshallah pia ya pili pia.
Na tumepatwa na ghadhabu kubwa kwa sababu ya kufiliwa na mtoto wetu, na pia tumesikitika sana kwa sababu mtoto wetu amefariki na amekaa kwa muda mrefu. Tumekaa karibu siku 10 kungojea mwili, ambapo familia imekaa mpaka imechoka, lakini kufikia jana ndio tulipata mwili wetu, kitu ambacho pia kimetupatia ghadhabu zaidi. La kusikitika ni kwamba serikali mpaka saa hii haijatamka lolote kuhusiana na mwili wa mtoto wetu ambao tumeupata jana, na hakuna msaada wowote tulioupata. Na familia imekusanyika, na mkusanyiko ule ni sisi wenyewe tumejumuika, tumelishana, tumewalisha watu wetu waliokuja na tumefikia pale tulipofikia. Lakini pia tunasikitika kwa sababu skuli kwa nini zinaharibika na serikali iko? Serikali ingekuwa inatilia maanani masuala ya skuli, ambapo swala linalotokea kwa sasa ni swala ambalo zamani alikuwa haliko. Kwa hiyo masikitiko yetu ambayo tunayo makubwa zaidi ni kwamba watoto sasa hii wamekuwa hali nyingine ambayo wazazi na serikali wana wajibu mkubwa kuangalia watoto wanaendelea vipi. Kwa hayo nafikiri serikali ina jukumu kubwa sana, na nafikiri pia viongozi wana jukumu kubwa, kwa sababu utaona viongozi kama viongozi wanatukanana kwenye majukwaa, kiongozi huyu anatukana huyu, huyu anatukana huyu. Unafikiria vijana wa shule watakuwa na heshima gani kama inafikia mahali kama hapo?
Tumewacha majukumu yetu kama wazazi, ndio sababu haya mambo kama haya na mengine mabaya yanatokea. Sisi tunaona mtoto akishafika sekondari, tukishampeleka shule, ile kitu cha muhimu na cha maana ni kumnunulia smartphone. Ukishamnunulia smartphone unamwacha hivi hivi. Ndio ulimwengu unaenda kiteknolojia, lakini teknolojia pia iko na madhara yake, iko na uzuri na madhara yake. Kwa hiyo tuchukueni majukumu kama wazazi, tuhakikishe hawa watoto tunawaongelesha, kwa sababu kile kitendo kulingana na zile CCTV tumeona watoto. Sasa hatujui kama pia kuna mkono wa mtu mwingine, lakini.